Leo kuna watu tumeacha upendo wa kwanza. Leo tumeanguka. Maisha yetu ya kiroho hayaendi mbele kama ilivyotakiwa. Kanisa hili la Efeso lilikabiliana na mitume wa uongo ambao liliwajaribu, likawapima, likagundua kwamba ni waongo. Kanisa la leo linakabiliana na mitume wa uongo, wauza mafuta, wauza vitambaa, wauza sabuni. Hao ni waongo. Mitume wa uongo hawajaanza leo. Walikuwepo kipindi cha Efeso, wakalisumbua kanisa kama ambavyo wanalisumbua leo. Lakini Biblia inasema kuna watu ambao wameyakataa mafundisho wa Nikolai. Nikolai alikuwa ni miongoni mwa mashemasi saba wa kanisa la kwanza ambaye alikengeuka, akaanzisha imani inayokubaliana na dhambi. Wakawafundisha watu kwamba dhambi ni starehe, haiwezi kuathiri mtu yoyote kiroho. Ukisoma humu ndani kwenye kijitabu nimeeleza, kuna watu leo wanaona dhambi ni starehe. Kuna watu leo wanaona ulevi ni starehe. Kuna watu leo wanaona zinaa ni starehe. Biblia inasema mshahara wa dhambi ni mauti. Wakalidanganya kanisa, wakawadanganya watu wa Mungu, wakasema dhambi haiathiri kiroho. Leo nataka nikwambie dhambi inaathiri kiroho. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Wako watu wanataka wasali huku wanakunywa pombe. Wako watu wanasali huku wanataka wawe vimada wa watu kadha wa kadha. Wako watu wanasali wanataka wawe nyumba ndogo za watu. Wako watu wanasali wanataka wawe watu wa ovyo ovyo, wazinzi na washerati. Bwana anakataa, anasema uzinzi na uasherati Bwana atauhukumu. Lakini Nikolai akasema dhambi ya uzinzi, dhambi ya ulevi, dhambi yoyote hiyo ni starehe za mwili, haziwezi kuathiri kiroho. Nataka nikueleze, nimekusomea habari ya Samsoni, Waamuzi 16. Samsoni alipozoelea dhambi akaenda kwa mwanamke kahaba anaitwa Delila. Delila akambembeleza Samsoni, akamlaza kwenye magoti. Hiyo ni Waamuzi sura ya 16 mstari wa 17 hadi mstari wa 23 24. Akalazwa kwenye magoti Samson. Samsoni akapoteza ile nguvu ya kimungu iliyokuwa ndani mwake. Kuna watu hapa mmewekewa limitations, hamwezi kuvuka kuendelea mbele kwa sababu ya dhambi. Leo kanisa, ondoa dhambi mbele yako. Leo Mkristo, ondoa dhambi katikati yako. Kama unataka Bwana akusaidie leo, kumbuka ni wapi ulipo anguka, na leo ukatubu. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa mambo ya ovyo ovyo yakaingia ndani ya kanisa na kanisa likakubaliana nayo. Leo tunaweza kuwa ndani ya kanisa, tusipokuwa makini tutaruhusu mambo ya ovyo ovyo. Lazima kanisa likatae mambo ya ovyo ovyo. Mambo ya ovyo ovyo yasikubalike ndani ya kanisa. Mambo ya dhambi yasikubalike ndani ya kanisa. Nasema mambo ya dhambi yasikubalike ndani ya kanisa. Wako watu waliojiingiza kwa siri ndani ya kazi hii. Leo wako mitume wa uongo wamejaa kila kona, ambao wanalidanganya kanisa, badala ya kulipeleka kwenye msalaba wanalipeleka kwenye maji, wanalipeleka kwenye mafuta, wanalipeleka kwenye sabuni, wanalipeleka kwenye matope. Leo mwana wa Mungu, rudi kwenye msalaba. Neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi mtupu, kwa wanaokolewa ni nguvu ya Mungu. Hatujawahi kuokolewa na mafuta, hatujawahi kuokolewa na maji, hatujawahi kutakaswa na chumvi. Tunatakaswa Katika damu ya mwana kondoo iliyomwagika pale msalabani. Tumewapima wauza maji ni waongo, wagawa mafuta ni waongo, wazungusha vitambaa ni waongo, wasambaza chumvi ni waongo, wana sabuni za upako ni waongo. Leo yuko mwenye upako anaitwa Yesu Kristo. Rudi kwake baba, rudi kwake mama, rudi kwake kijana. Huyo pekee ndiye aliyekufa kwa ajili yako, huyo pekee ndiye Bwana wa vita, huyo pekee ndiye anayebeba tabu zako. Anayenielewa aseme amina. Biblia inasema akaliambia kanisa la Efeso kwamba watu hawa umewapima, watu hawa umewapima, watu hawa umewapima. Nasema watu hawa umewapima. Nataka nikwambie kanisa, hawa mitume tumewapima na unabii wao tumewapima kwamba ni waongo. Leo rudi kwa Yesu, leo rudi kwa Yesu. Weka vitambaa chini, weka maji chini. Biblia inasema ingawa sisi tu watoto wa Mungu, haitupasi kudhani ya kuwa uongo ni mfano wa dhahabu, uongo ni mfano wa fedha, uongo ni mfano vitambaa ama maji ama sabuni. Sikiliza nikueleze, sabuni haijawahi kwenda msalabani, chumvi haijawahi kwenda msalabani, kitambaa hakijawahi kwenda msalabani. Aliyekwenda msalabani anaitwa Yesu Kristo. Anasema njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, nitawapumzisha. Biblia inasema njoo kwa Yesu mama, njoo kwa Yesu dada, njoo kwa Yesu mama, njoo kwa Yesu baba. Biblia inasema tumepewa jina, hatujapewa vitambaa. Tumepewa jina lipitalo majina yote. Tumepewa jina wala sio mafuta. Tumepewa jina wala sio maji. Tumepewa jina lipitalo majina yote. Kwa jina hilo viwete wanatembea, kwa jina hilo matasa wanazaa, kwa jina hilo wasioona wataona, kwa jina hilo waliolaaniwa wanabarikiwa, kwa jina hilo mama funguliwa, dada funguliwa. Liko jina lipitalo majina yote. Achana na majina ya watu, achana na majina ya mitume, achana na majina ya manabii, kamata jina la Yesu. Yesu anasema ile Yohana 17, anasema Baba, nilipokuwa ulimwenguni hawa niliwalinda kwa jina lako. Leo mtu anakuambia beba sabuni ili kulinde, beba maji ili yakulinde, beba kitambaa ili kikulinde. Nataka nikwambie, Bwana asipoulinda mji, waulindao wakesha bure. Mkristo halindwi na maji, halindwi na sabuni. Biblia inasema tunalindwa na nguvu za Mungu zisizo za kawaida. Ukitaka uvuke leo, weka vitambaa chini, weka maji chini, weka sukari chini, weka matope chini. Tembea na Yesu, tembea na Yesu. Jina la Yesu linalinda, jina la Yesu linabariki, jina la Yesu linavusha. Mama uvuke. Anayenielewa seme amina kwa jina la Yesu. Pigie Bwana makofi. Hawa mitume wa uongo hawajaanza leo. Wachucha mbu wamezangamia. Wanaokuambia pombe ni starehe, pombe ni kinywaji kitakatifu. Hayo mambo ya ovyo ovyo yakatae. Kanisa la Efeso liliyakataa. Bwana analiambia kumbuka. Leo Bwana ameniweka hapa, dada, baba, mama, kijana, binti, hautainuka bila muinuzi. Yesu akuinue. Kumbuka. Nasema kumbuka. Narudia tena, kumbuka wapi ulipoanguka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.